Jumapili ya juzi kuna ndugu alipiga simu kutoka huko Nairobi.
The other Sunday, there's a brother who called from the other side.
Nasema sisi unikumbuke.
Says, remember me.
Tulikuja huko mwaka juzi, mwaka jana kweli.
We came the other year, last year.
Akataja jina.
He mentioned his name.
Akataja jina nikasema, tulikuja huko na mke wangu.
He mentioned his name.
Tulikuja huko na dada.
I came with my wife.
Nikakumbuka, oh, wewe unaitwa fulani eh.
Then I remembered, you are so.
Nakumbuka.
I remember.
Akasema iko shida hapa. Shida gani?
He said there's a problem.
Tuna mtoto wetu, sijui ni miaka 6, sijui miaka ngapi.
We have our child around 6 years.
Amekuwa na matatizo.
She has had complications.
Kaenda kupimwa akaambiwa figo moja
She was tested and told one kidney,
mikojo haitoki sawa sawa, maana imefungana.
it's malfunctioning because it's blocked.
Ndio tunashangaa mikojo yake akienda haja ni midogo machache tu.
So we are surprised. She doesn't relieve herself.
Akaambiwa mrija mmoja ule wa kuruhusu mikojo itoke, haja ndogo zitoke,
So that the one that allowed the urine to come out,
kwa figo hiyo imeziba.
that kidney is blocked.
Sasa inaendelea kujaa.
So it's continuing to swell.
Oh, kwa hivyo tumeambiwa yeye mpaka operation.
Okay? So we've been told she has to be operated.
Sasa sijui pastor utatusaidiaje?
We don't know how you'll help us.
Mimi sisaidii mtu.
I told them I don't help people.
Asaidia mtu ni Bwana Yesu.
The one who helps people is the Lord Jesus.
Mimi nisaidieje?
How can I help?
Mimi sina msaada.
I have no help.
Msaada ni Bwana Yesu.
Our help is the Lord.
Mungu wa kama mtamwamini
The Lord God of, if you believe him.
Yesu Kristo ni yeye yule jana leo hata milele.
Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Sasa muende mkapasuliwa, akasema hapana, tumekupigia.
So go for surgery. They said no.
Mwambia basi msaada wangu ni kuambia la Mungu.
Now my help is to tell you that of God.
Nikawashuhudia imani.
I testified to them about faith.
Figo imeziba eh.
The kidney is blocked, yes.
Lazaro alipokufa figo zetu zote zilifeli,
When Lazarus died, all kidneys failed.
hata zikaanza kuoza.
They were even rotting.
Lakini Bwana Yesu alipokuja
But when the Lord Jesus came,
akamfufua.
he raised him.
Figo zile zilikuwa zimeziba, hazitoi haja tena.
The blocked kidneys, they could not bring out the urine.
Mirija ile ambayo ilikuwa imeanza kuoza, mirija ile ile mishipa ile ambayo ya kutoa haja hata imeoza kwanza.
The vessels that were rotten, not just blocking, they were even rotting.
Sikuziba tu, hata ilikuwa imeanza kuoza. Lakini Yesu
But Jesus,
alipokaribishwa na walipoamini,
when he was welcomed and when they believed,
ikawa hai,
it came back to life.
akafufuka.
He was raised.
Viungo vikaanza kufanya kazi tena, figo zikaanza kufanya kazi tena.
And the organs were functioning. The kidneys started functioning.
Mwana wenu ni zaidi ya Lazaro, maana yeye bado yuko hai.
Now your child is better off than Lazarus because she's still alive.
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele, kama mtaamini.
And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forevermore. If you'll believe.
Nikawaambia kuna baba mmoja alikuwa na mwanawe ameoza matumbo,
I told them there's one father who had a child with rotten intestines, and they were unable to believe.
wakajaliwa kuamini. Tena yeye naye ni mtaalamu, lakini wakafika mwisho,
And he too is an expert. But they got to an end.
kawa wametabiriwa operation.
They had been told to go for operation.
Lakini walipomkimbilia Bwana Mungu wa katika Bwana Yesu, walipojaliwa kuamini, matumbo yakapona.
But when they ran to God in the Lord Jesus, when they were unable to believe, the intestines were healed.
Mtu wa nne akaja akayafanya kuwa safi.
The fourth person came and made them clean.
Sasa nikawaambia, si mimi mseme nitasaidia nini?
So I told them, you don't say, how will I help?
Ni ninyi moyoni mwenu muone ile figo iliyoziba, Yesu yule aliyeponya matumbo na aliyefufua Lazaro, mumuone ni mkuu kuliko hiyo figo iliyoziba.
It's you in your hearts. You see that the kidney that is blocked, the Jesus who healed the intestines and who raised Lazarus, you see he's great than the blocked kidney.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wauliza ninyi mnaiona? Hapana.
Ask them, do you see it? No.
Basi wakasema tumeamini.
Now, they said, we've believed.
Tumeamini.
We have believed.
Oh, mmeamini ndio.
So you've believed? Yes.
Mnaamini tukiomba Mungu anaweza, Yesu anaweza kuponya mwana wenu?
Do you believe if we pray God is able?
Akasema tunaamini.
Jesus can heal your child? Yes, we believe.
Wako huko Ruaraka huko.
They are there in Ruaraka.
Ambia afungeni macho huko.
I told them, close your eyes.
Huyo mwana yuko karibu.
Where the child near?
Acha tumuite. Haya, kama mwekeni mikono huko.
Let's call him. Lay your hands on him.
Au kama yuko mbali ni aminini.
Or if he's far, just believe.
Tukaomba Mungu wa kwa jina la Yesu aliyefufua Lazaro
And we pray to God in the name of Jesus, who raised Lazarus,
na figo zikarudi kuwa hai,
and the kidneys came back to life.
mishipa iliyokuwa imeoza ikarudi kuwa hai.
The veins that were rotten came back to life.
Na Yesu wewe ni yule jana, leo na hata milele.
And Jesus, you are the same yesterday, today, and forever.
Na ulisema tukiomba lolote kwa jina lako utafanya.
And you said when we ask for anything in your name, you will do it.
Fanya kwa mwana huyu sawa sawa na imani ya wazazi, maana wameamini wewe unaweza.
Do to this child according to the faith of the parents, because they have believed you are able.
Mimi nina imani lakini yangu haikuokoi wewe.
I have faith.
Mimi nina imani kwamba inawezekana.
I have faith that it's possible, but that faith is mine.
Hiyo imani ni yangu mimi, si yako wewe.
It's not yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tukasema haya, tumefunga, fungueni macho, tumemaliza.
So they opened their eyes.
Juzi wakapiga simu
The other day they called.
akasema, tumechelewa kukushuhudia,
They said, what? We have been led to testify to you.
maana baada ya maombi,
Because after the prayers,
hiyo ilikuwa Jumapili jioni,
I think it was Sunday evening,
ilikuwa siku ya Jumapili nafikiria, Jumapili ile ya juzi, si ya jana ile.
the other Sunday, not the previous Sunday.
Sasa juzi wakapiga simu mwanangu,
So the other day they called.
akasema basi hata tumechelewa, maana baada ya maombi,
They said, we are even late. Because after the prayers,
maana alilala
the child slept.
kwenda asubuhi, ilikuwa ukimlaza
Getting to morning, whenever you could make him sleep,
zile bampa amelala nazo
the diapers he sleeps in, you see they have little urine.
utaona zimeloa kidogo tu, lakini tulipoamka haja ndogo zimeloa bampa yote, nguo zote, mpaka godoro lote, kila mahali chepe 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 kila mahali.
But when we woke up, now the whole diaper is wet, even the clothes, even the mattress, the whole bed. It is wet everywhere.
Tukashangaa ni nini hii?
So we were surprised, what's this?
Hizo bampa zimeloa zote, hata pale alipoloa ni chepe chepe, haja ndogo kila mahali.
The diapers are wet. It is urine everywhere.
Wakajua hii ni ishara madhubuti, figo imefunguka.
They knew this. This is a sign the kidney is functioning now.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hiyo haijakuwa hata siku moja,
Because that has never happened even a day.
maana ilikuwa imezuia haja ndogo na zinakusanyana humo ndani humo.
Because it had blocked the short and it's now,
Ni kitu huwa kina maumivu mengi sana.
it cannot get out. It's something with a lot of pain.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu wa mwanzilishi akazibua kwa jina la Yesu.
God of the founder opened it in the name of Jesus.
Wakasema asante sana. Nikamwambia tukuzeni Mungu wa mwanzilishi.
They said, we are very grateful. I told them, glorify the God of the founder.
Yeye ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova.
He's a saving God. And the ways to save man from death are with him.
Haleluya!
Hallelujah.